Mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja, Martha Karua, amepiga kambi Mlima Kenya kwa siku ya pili leo akifanya mikutano kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Karua ametetea utendakazi wa Odinga kama kiongozi aliye na nia ya kuleta mageuzi nchini, kama anavyotuarifu Steve Shitera.
Mwaniaji mwenza wa muungano wa Azimio Martha Karua hii leo amekutana na viongozi wa mashinani katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi. Karua akisema mawimbi ya Azimio yameanza kuvuma Mlima Kenya.
Mimi nakuja kuwaomba muwe maambassadors wa Azimio. Siku hizo 50 zimebaki, zikiisha, niko na uhakika walio wengi tutasimama pamoja kama Azimio la Umoja. Kwa hivyo tufanye kitu mpya. Nyanza ikichagua Martha, nayo Mount Kenya ichague nani? Raila. Sababu hakuna Martha bila Raila. Na hii tikiti ni ya watu wawili, kwa hivyo hakuna Raila bila Martha.
Wakati tulichukua Martha, serikali ya UDA iliisha. Kwa hivyo nataka kuambia Martha, hapa Meru ni wewe, Kiraitu na Raila, na usituke.
Karua aliyeandamana na viongozi wa Meru akiwemo Gavana Kiraitu Murungi aliutaja mrengo wa Azimio kama ulio na ujuzi wa kazi ya umma.
Hii katiba ya 2010 tulikuwa pamoja, Martha Karua akiwa kwa Katiba Institute, Raila Odinga na myself tukiwa kwa Green Campaign. We are the ones who brought the revolution in Kenya. Hata CDF ni sisi tulileta tukiwa bunge na akina Martha Karua wakati ule. So sisi ndio tumeleta pesa mashinani.
Serikali ya Raila Odinga itaona ya kwamba kama vile health iko kwa county, pesa nyingi imekuja kwa county, ndivyo kazi iwezekane. Na tutachunga hiyo pesa itumike vizuri kwa kila county.
Tukimshukuru Baba na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa huo msimamo wamechukua kupanga kuokoa nchi hii kwa wale ambao wameizunguka na kuiletea sifa mbaya hiyo miaka imepita.
Akijibu maswali kutoka kwa umma, Karua aliwataka Wakenya kutopotoshwa na wanasiasa, akitetea manifesto ya Azimio kama iliyo bora zaidi kwa Wakenya.
Hakuna mahali tukifungua mwongozo wetu tulisema tutafunga mitumba. Raila alisema tutaanzisha upandaji wa pamba tena, tutaanzisha industry ya textiles. Ndivyo wewe mwenyewe uwe na nafasi ya kuchagua ni nini utanunua. Ukipatiwa mtumba, upatiwe nguo mpya na bei ni nafuu, si chaguo ni lako. Lakini wapinzani wetu, na iko video ya kinara wao akisema ati watafunga mitumba. Wakati wameona marks zao zinaenda chini, wamechukua hiyo ya mitumba kusema hawa watafunga. Nani?
Kwa siku mbili ambazo Martha Karua amekuwa katika kaunti za Mlima Kenya, ametumia mbinu tofauti akikutana na viongozi wa mashinani kupata maoni yao na kutoa majibu.
Mayouth. Kwa hivyo kuwa na uhakika ya kwamba youth will be a part of government. Hiyo ingine, na hii swali ni muhimu sana, ati kama kanisa zitafungwa.
Kesho Martha Karua anaungana na kikosi kizima cha Azimio la Umoja kikiongozwa na Raila Odinga kwa mkutano mjini Murang'a.
Hakuna mahali Raila amewahi kusema ya kwamba kanisa zitafungwa.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Meru.